Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend this time around kwenye mitandao ya kijamii ni ile show ambayo ameifanya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Rajabu Abdulkahari kwa majina ambayo amepewa na wazazi all the way from Mtwara, Tanzania. This time around yuko nchini Marekani anaendelea kukipakaza. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba show hiyo ameifanya siku ya jana, siku ya tarehe 4 Septemba 2021, alikuwa akiifanya Ohio jijini Marekani. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima DJ Storm 6 ambaye pia ni muuzaji wa tiketi amesema kwamba tiketi zilikuwa sold out. Yaani ni kwamba tiketi zilinunuliwa za show hiyo mpaka zikawa zimeisha, kitu ambacho si kidogo. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuweza kumpongeza mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo. Kama umebahatika kuona vizuri show the way ambavyo ilienda, Harmonize alibahatika kuperform ngoma zake kale ambazo zinafanya poa kabisa hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na moja kati ya ngoma hizo ni ngoma ambayo inafahamika kama Sandakalawe, lakini pia kuna ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, lakini kuna ngoma ambayo inafahamika kama Attitude ambayo alitoa na mnyama mkali ambaye anafahamika kama Kofi, I mean ambaye anafahamika kama Awilo Longomba all the way from Congo. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize this time around anazidi kukimbiza kwenye pande tofauti tofauti, lakini si tu kukimbiza kwenye pande tofauti tofauti, bali anazidi kufanya poa kimuziki na ngoma zake zinazidi kubenki noma noma kwenye clubs tofauti tofauti. Ngoma yake ambayo inafahamika kama Teacher ambayo ameiachia siku 6 zilizopita mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya milioni 3,100,000 alikuwa ametazama katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, huku ikiwa imepata likes 52,000 na dislike 3,300, lakini imepata zaidi ya comment 8,700, kitu ambacho si kidogo pia. Moja kati ya vitu ambavyo watu hawajabahatika kuviona na walitamani kuweza kuviona ni ile show kutoka kwa mtu mzima Ibra. Kama ulibahatika kumuona Ibra kipindi anataka kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ni moja kati ya watu ambao hawakuwa na raha, yani hakuwa anaonekana hajafurahia kile kitu ambacho kinaendelea, yani ameonekana ni mtu ambaye hajawa excited kwa yeye kwa mara ya kwanza kuweza kuingia USA. Sasa kikubwa ambacho watu wengi wanadai ni kwamba Ibra amekataa kuweza kufanya performance mbele ya mnyama mkali Harmonize. Wengi hatujafahamu kuona ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka this time around hatujaona kile ambacho alikifanya mtu mzima Ibra, lakini tetesi ndo zilivyokaa. Kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section, lakini kula kushare na kusubscribe itakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza itakuwaje? Yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tarehe na familia yetu ya media na zile mfuata zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa unazipata hapa hapa Elly Media. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo this time around anazidi kukimbiza na tayari alishakuahidi kwamba ataweza kufanya shows tofauti tofauti USA, lakini si tu USA, lakini ataweza kufanya show pia Europe, lakini si tu Europe, lakini ikifika tarehe 8 Januari 2022 ataweza kutimba ndani ya Afrika, na atakachokifanya ataweza ku perform na performance hiyo itafanyika kule Sierra Leone. Kitu kingine kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz tayari kashaachia video yake ambayo inafahamika kama Naanzaje. Ndani ya dakika moja ngoma hii ilikuwa imetazamwa na watu 2100 ukiwa umepata zaidi ya likes 1900 na dislike 14. Na ngoma hiyo kashaiachia, imefanywa chini ya director Scanner na location ni Magoroto, Tanga. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye ni kwenda kusupport muziki mzuri bila kuangalia bila kujali timu wala nini. Kwa hiyo tukamsupport mtu mzima Diamond Platnumz, Gangster Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, kutokana kwamba asingekuwa Diamond Platnumz Gangster Chibudi Chibudenga this time around isingekuwa tunamfahamu Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kutokana kwamba ndo mtu ambaye alimshika mkono toka mwaka 2014 na akamsaini chini ya record label yake ya WCB Wasafi, na akaanza kuachia ngoma yake ambayo ilifahamika kama Ayora mwaka 2015 mpaka alipoondoka kwenye record label hiyo mwaka 2019 na kwenda kujitegemea na kuanzisha Konde Music Worldwide. Kwa hiyo tukatoe support kwa mnyama mkali Diamond Platnumz King Chibudi Chibudenga, toto la Kimanyema na majina mengi kibao, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini yeye alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Diamond Platnumz, lakini this time around anajiita Diamond Nyange pia. Ni kitu ambacho inabidi tuweze kutoa support kwa wasanii wetu wote bila kujali timu, aidha awe Alikiba, awe Diamond, awe Billnass, awe Nandy. Wasanii wote wanastahili support kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, na mwisho wa siku wanakuja kuletea manufaa kwa ajili ya taifa letu, lakini si tu taifa letu, wanakuja kuleta manufaa pia kwenye nchi yetu pale ambapo wanakuwa nominated kwenye tuzo tofauti tofauti, lakini pale ambapo wanatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti ambao wanakuwa wameajiriwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. I'm talking about photographers na wazungumzia madancers na wazungumzia designers, nazungumzia kada tofauti tofauti au nyanja mbalimbali ambazo zinakuwa zinahudumiwa na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkiweka comment kwa comment section, mmekuwa mkisubscribe, mmekuwa mkilike video zetu, lakini kikubwa pia mmekuwa mkishow love la kutosha. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.